Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Mnaendeleaje? Nimewamisi. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Hii ni Kadala TV kutoka Tanzania, nchi pekee inayozalisha madini ya Tanzanite. Nimewamisi sana. Leo nimekuja hapa kujibu maswali, lakini pia kutoa dondoo ndogo ndogo, dondoo ndogo ndogo, sio rasmi sana, lakini ndogo ndogo. Wapo watu wameniuliza kwamba ninapata wapi vifaranga. Mwingine ameniambia kwamba vifaranga wa kuroila saizi unao. Mwingine ameniambia kwamba wewe kuku wako unanunua kwa kampuni gani? Mwingine ameniambia nataka nilishe kuku wangu wawe wakubwa kama wa kwako, unawalishalishaje? Sasa hapa nimekuja tu na majibu, sitaeleza mimi nalishaje kwa sababu majibu yapo kwenye channel. We scroll down, fika kwenye peji yetu ya Kadala. Ukishafika kwenye peji ya Kadala, scroll down, scroll down au scroll up, pandisha zile video za chini kabisa kule, utakutana na majibu yote haya maswali ambayo nimeyaongea hapa. Kwa hiyo sitajibu sana, ila nitakuongoza tu namna gani wewe unaweza ukatatua. Vifaranga mimi nachukua kampuni ya Silverland Broiler na Sasso, na nimeshawahi kuongea mara nyingi sana huko chini. Ninachukua vifaranga kwa kampuni ya Silverland na nachukua huko broiler na Sasso. Alafu ninalisha chakula cha kawaida, silishi mashi. Kuna mtu ameniambia unalisha mashi, unalisha. Mimi situmii mashi, natumia pellets. Zile chenga chenga ndo natumia chakula changu kuanzia starter mpaka grower, natumia chenga chenga, situmii mashi. Mashi ni ule unga unga, kile kilichosagwa kabisa. Mimi situmii na sijawahi kutumia, na labda nitatumia sasa hapa mbele kwa sababu kuna mradi ambao nataka kuanza samaki, ndo nitaanza kutumia mashi, lakini kwa starter tu. Lakini grower baada ya muda fulani nitakuwa naanza kuwapa pellets, ila siku zile za mbili tatu za mwanzo zile nitawapa mashi kwa samaki. Mimi siuzi vifaranga. Mimi mwenyewe pia nanunua kwa wataalamu wanaozalisha, nanunua kwa makampuni. Kuna Silverland, kuna Brooke Bond, kuna Mama Limo naye anatoa Kroila. Wanaotaka Kroila, Mama Limo anatoa Buza Dar es Salaam, alafu Silverland wanatoa na nyingine sio Interchick, sijui kuna kampuni inaitwa Interchick nao wanatoa. Mimi sijawahi kuchukua huko. Mimi vifaranga vyangu nimechukua kwa Mama Limo Kroila, Sasso na broiler nachukua kwa Silverland. Kwa hiyo hizo ndo kampuni ninakochukua mimi. Mimi mwenyewe sizalishi vifaranga, mimi nanunua kwa kampuni tu. Na niposema sasa napumzika, nina maana ya kwamba nilitaka nipumzike kidogo kwa sababu watoto wako shule, kwa sina mfanyakazi. Namshukuru Mungu nimepata kijana juzi, lakini mapumziko yangu yanaendelea mpaka zipite wiki 3 au 4 ndo nitaanza kuingiza tena vifaranga. Kwa hiyo majibu machache hayo nimejibu. Mimi nalisha pellets, sina vifaranga, mimi siuzi vifaranga, na hata wa mwezi mmoja pia sina. Na miezi ya hivi karibuni nimekuwa nikifuga broiler tu. Sasso na broiler ninao wa muda mrefu ambao nakula mwenyewe na ninauza kwa wateja wachache wachache, 30,000, elfu ngapi. Lakini siingizi tena vifaranga vya Sasso wala broiler, isipokuwa broiler ndo naingiza vifaranga. Na hawa broiler sasa mimi nachukua Silverland. Chakula nalisha cha Silverland, nalisha na Backbone sijui Brooke Bond sijui inaitwa ile ya Iringa Mafinga, nayo nalisha ile kwa sababu chakula chao kikubwa kubwa kidogo, alafu kina ujazo mwingi, ingawa ni kilo 50, lakini si kwa sababu nene nene, sijaelewa. Kwa hiyo nalisha vyakula makampuni haya mawili, Silverland na Backbone. Alafu situmii mashi, natumia pellets. Alafu vifaranga nanunua kwa makampuni. Asanteni wanaonipenda, wanasema tunakupenda sana, tunakufuatilia, usipokuja kuzungumza na sisi tunajisikia kupungukiwa kitu. Nawashukuru sana, sasa nimekuja. Asanteni sana subscribers wangu, asanteni sana wageni ambao mnakuja kila siku. Hii ni Kadala TV. Mnapofika mahali hapa mjikute kwamba nyinyi mpo nyumbani na muone kwamba tunashirikiana pamoja, na muone hii channel ni ya kwenu.
Wewe unachotakiwa kusaidia hapa ni kusubscribe, bonyeza hiyo button nyekundu, alafu kisha bonyeza hiyo button nyekundu, weka like yako hapo, weka comment yako hapo chini, andika chochote unachotaka kuandika, lakini sio matusi. Alafu uliza maswali, kama una ushauri toa, kama una majibu ya maswali ya watu wengine ambao wameuliza hapo juu pia wewe jibu. Kwa hiyo kuwa huru, jisikie kushiriki katika chaneli yetu. Nimeamua, na ilikuwa plani yangu ya muda mrefu sana kufuga samaki. Nilishatenga eneo kubwa tu upande ule kule. Nilishatenga kufuga samaki. Lakini kwa sababu mambo ni mengi, huku ujenzi, huku ada, huku nini, nyumbani wazazi nako, yani heka heka ni nyingi. Kwa hiyo unakuta vitu vingine vinaenda, vingine haviendi. Yani hakuna muda maalum kwamba utapanga sasa nitafanya hivi, hakuna. Kwa sababu mambo ni hivi, majukumu ni mengi. Ukishakuwa mzazi, ukishakuwa na familia, majukumu ni mengi. Kwa hiyo ukisema unasubiri muda maalum na fungu maalum la pesa litakapokuja pap ndio ufanye kitu chako, hautaweza. So nilikuwa nimeamua tu nifanye mapumziko kidogo kutokana na kupungukiwa kwa nguvu kazi, lakini sio hilo tu. Wakati nafanya mapumziko, niliamua nitengeneze bwawa langu la samaki, na hilo bwawa nitalitengeneza la samaki 2000. Samaki 2000. Kwa hiyo nitaingiza sato, lakini nitaingiza na kambale wachache, kwa sababu sato nitakaoingiza nitaingiza sato majike na madume ili wawe wanazaliana. Kwa hiyo kambale wanasaidia kupunguza idadi ya uzalishaji wa wale sato. Lengo langu ni wakiwa wakubwa niwauze na wengine wao wanaendelea kuzaliana. Na wauze wengine wanazaliana. Nitakapochimba mabwawa makubwa ya kule kwenye eneo lile kule, mabwawa mawili, kwa hiyo mbegu nitatoa hapa hapa. Sitaenda tena kununua mbegu SUA au Kinguruwila. Kwa hiyo lengo langu ndio hilo. So kwa kufanya hivyo sasa, kwa kuona sasa Mister naye ametingwa na mambo mengi, mara anasema haya tutafanya, tutafanya, tutafanya. Kaona mimi kama mama kule jikoni napungukiwa na mboga. Napata shida sana ya mboga. Na ukienda kununua samaki unapata sijui samaki yani mabei makubwa, kilo 15,000. Sorry, ngoja nifunge dirisha hapa kidogo, upepo na mvua vinaingia hapa ndani. Unaona? Sasa kutokana na hilo, mimi binafsi nikaona sasa wakati mzee anaendelea kujipanga, basi wacha mimi nifanye jambo langu. Sorry. Kwenye banda la kuku, banda letu la kuku kubwa nafikiri unalifahamu, liko hapo nyuma. Kwa hiyo kwenye banda la kuku kule mbele kwenye migomba migomba kule kuna kanafasi fulani hivi. Kale kanafasi kale nimekapigia mahesabu. Nikaona kuna miti mingi ambao na nini, nikachukua shoka nikaita mtu hapa akapruni pruni pruni bila mister kujua. Pruni pruni vizuri sana, kuacha miti tu ikiwa imesimama hivi ili kwamba inenepe, nitakapokuja kuchana mbao napata mbao nyingi. Sikuona sababu ya kukata mti bado mchanga. Kwa hiyo nimepruni pruni, nimeacha kuwe wazi, alafu nimechimba lile bwawa. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa sasa tupo kwenye hatua ya kwanza. Tumechimba hilo bwawa sasa. Sasa hivi na hizi mvua za El Nino sijui ndo vuli zimeingilia kati. Nilikuwa natakiwa kama jana au leo ningekuwa naingiza tofali hapa tripu mbili za kuchoma. Najengea tofali za kuchoma. Pale chini nitajenga box kabisa, ukuta hivi. Kona zote nne nitajenga vizuri. Nitatoa nje ya ardhi, juu ya ardhi. Yaani nitajenga kuanzia kule chini, nitapandisha juu ya ardhi at least usawa wa tumbo. Then bwawa letu litaishia hapo. Lakini umeshaliona pale bondeni limeinama kidogo, tumetengeneza gentle slope ili kwamba samaki wawe na uhuru hata wa kujificha pale panapotokea hatari. So nimeamua kufanya hivyo at least nipate tu samaki wa kula nyumbani na familia, niokoe ile pesa nayoenda kununua samaki kule. Na wakati mwingine nakosa nafasi ya kwenda kununua samaki kwa sababu kwanza nakaa mbali, sikai mjini. Kwa hiyo kwenda safari kwenda kununua tu samaki gharama inakuwa ni kubwa. Lakini pia kuna wakati unataka samaki na pesa huna ndani, unakuwa huna cha kufanya. So nikaona kule kwetu tukiwa wadogo, tukiwa elimu ya msingi, wazazi walikuwa wanafuga. Mimi wazazi wangu walikuwa wanafuga samaki. Walikuwa wanafuga samaki, walikuwa wanafuga nguruwe, walikuwa wanafuga mbuzi.
Kwa hiyo na walikuwa wanalima sana. Njaa kwetu ilikuwa ni kitendawili, hakuna zao utalikuta kwetu, iwe nje ya nyumba hivi au mashambani. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo naona navifanya ni vile ambavyo nilijifunza kutoka nyumbani kwa wazazi. Lakini pia O level nilisoma agriculture. So ndio maana unakuta kuna vitu vingi najiengage navyo. So nikaamua bora nifanye tu hapa kimtindo mtindo. Kwa hiyo hicho ni kibwawa changu mimi. Kwa hiyo pesa hicho kibwawa natafuta mimi. Mzee mabwawa yapo kule namsubiria. Nikimaliza mimi hapa naanza kumsukuma yeye haraka haraka sana kwa sababu tayari mbegu itakuwepo ipo hapa. Unavuna kwa awamu, kila baada ya miezi 6 unavuna, kila baada ya miezi 6 unavuna. Lakini sasa sio miezi 6 pase kwa sababu watakuwa wanazaliana umomo. Kwa hiyo unaweza kujikuta 24 hours wewe unauza tu samaki. 24 hours wewe unauza tu samaki kwa sababu wanakuwa kwa makuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana nikaamua nifanye hivyo. So mimi nawapenda sana, msisahau kutembelea chaneli yetu Kadala TV, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare. Kwenye Instagram tunapatikana kwa Instagram yetu ni Kadala TV pia, lakini kwenye Facebook pia tunapatikana Kadala TV na TikTok pia unatukuta kama Kadala Official na Instagram pia Kadala Official. Kwa hiyo tembelea kule, usisahau kulike, kushare, lakini utufollow pia katika peji zetu hizo zote za mitandao ya kijamii ambazo tumetaja hapo, Instagram, TikTok na Facebook. Mimi nawapenda sana. Nimekuja tu kuwasanua, nilisema nitakuja kuwaambia mpaka nifanye ndo nitakuja kusema. Maana ukiwa unafanya vitu vyako afu unatangaza tangaza kabla hujafanya, adui akisikia naye analipinga. Unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna uharibifu mwingi sana. Kwa hiyo hutaweza kujua kama kuna shida mpaka wewe mwenyewe uwe umeshajiwekea ulinzi wako. Kwa hiyo ndio maana nikasema sitasema sasa kwanza mpaka niwe nimekamilisha au nimeanza process yangu ndio nitakuja kuambia. Nilikuwa nataka nikwambie tu kwamba unaweza hata ukanunua sim tank. Sim tank lile dogo la gramu ngapi? Gramu ngapi? Lita ngapi? Lita 500, lita 250, unaweza ukafugia samaki. Hata mapipa yale unaweza ukafugia samaki kwa ajili ya ngazi ya familia tu, kwa ajili ya kula. Tumia fursa na majirani unaweza ukawauzia ukapata pesa. Mimi nitakuonyesha muda sio mrefu, usikie hivi. Mimi hapa nikitaka kufanya jambo langu, we nalisimamia mpaka vidole. Mtu hawezi kunirudisha. Na nikiona si unajua tena mambo ya wanaume nao. Wanaweza kusema hii tutafanya bwana, hii nikiona mtu ananizingua natafuta tu pesa yangu mwenyewe naanza. Nikianza lazima na yeye ataingia kusaidia, ataona aibu. Kwa hiyo mimi nikiamua jambo langu, hey, nasimamia kucha. Kwa hiyo hilo nimeamua. Nataka nikwambie kabla ya mwezi wa 12 samaki watakuwa ndani ya nyumba. Nataka nikuhakikishie kabla ya mwezi wa 12 samaki watakuwa ndani ya nyumba. Kama mimi muongo, wewe ngoja tusubiri. Utaona. So nakuhamasisha tu, hata wewe unaweza ukafanya, hata wewe unaweza ukafanya kwa sababu ni jambo zuri, ni jambo linalofurahisha. Lakini kuna artificial, kuna yale manailoni mazito yale. Unaweza ukawaita tu wataalamu wakaja wakakuwekea artificial kwako nyumbani, bwawa lako la samaki safi. Unafuga samaki wako bila shida kama una eneo. Hata kama upo kwenye nyumba ya kupanga, unaweza ukatumia yale artificial fish ponds, unaweza ukatumia yale, yanapatikana madukani kwa bei ya kawaida kabisa. Mpaka akija kukusetia pale kila kitu, wewe ujaze tu maji na kuweka samaki, ni kama milioni 2 hivi. Si unaona hiyo hela unaweza uka-afford kabisa, sio hela ya kutisha. Lakini hapo amekuwekea kila kitu, yani umenunua vifaa, wamekusafirishia, wamekuja kukusetia, wamekuwekea box lako tayari hivi. Pengine wanakujazia hadi maji na kukuwekea samaki kabisa. Milioni 2 mpaka milioni 2 500,000, mambo sawa. Mimi niliona sasa nikitumia ile nylon, alafu nina ardhi, baadaye tena nije nianze kuhangaika na ardhi, manake nitakuwa nimeingia hasara hiyo milioni 2 ya nini? Hiyo milioni 2 hiyo, naweza nikafanyia kitu cha maana kingine kabisa ambacho kitanisaidia. Ndio maana nikaamua acha nivute subira. Sasa nimevuta subira, nimechoka. Nimeona nasubiri, nasubiri, siku zinazidi kwenda, nasubiri, nasubiri. Nataka nianze kwenye small scale. Kule kwenye eneo lile kule tulipoacha special kwa ajili ya samaki ni pakubwa, pana mabwawa mawili makubwa ya maana pale. Lakini yanaweza yakashare ukuta katikati, lakini huku jingine na huku jingine. Lakini hapa nilipoweka mimi hapa ambapo nimekuonyesha kwenye video iliyotangulia, ninaweza nikaweka mabwawa mawili. Ninaweza nikaweka mabwawa mawili. Hili la kwanza ndo limekaa hivi, afu huku tena upande wa juu unaweza nikaweka tena lingine likashare ukuta. Kwa hiyo inawezekana tu.
Kwa hiyo nimeamua tu nifanye hivyo ili kwamba kuangalia yani namna gani naweza nikajiongezea kipato na maisha kukabiliana nayo kila siku na familia. Unajua tena kama hela mshahara ukitoka unakimbilia kwenye ada za watoto na nyumbani unahitaji kula, unahitaji afya bora, unahitaji kujishebedua walau na wewe, basi lazima vitu kama hivyo vidogo vidogo uvifanye. Kwa hiyo panda hata mapasheni ndugu yangu kwenye huo mti wako wa kivuli huo, panda mapasheni at least na wewe uwe unauza shilingi 100 100 hapo, sawa? Mimi nawapenda sana. Nikuja tu kukuambia kwamba leo nimekuja kujibu hayo maswali, lakini pia nitaka niwape dodoso kidogo kuhusiana na ufugaji wa samaki. Uzuri wa ufugaji wa samaki, faida kubwa ya kufuga samaki moja, faida kuu moja ya kufuga samaki, samaki hawana magonjwa, hawana magonjwa kama kuku. Kwa hiyo hiyo ndio faida kuu moja ya kufuga samaki. Zipo nyingi, kuna zinaingiza kipato. Samaki unakula mwenyewe chakula, vitamini, masupu ya asubuhi kwa wingi nini, samaki wa kuoka na nini. Wewe tu una marinate samaki wako vizuri, alafu unamfanyia maanjumati fulani hivi, alafu unakula. Lakini samaki unaweza ukawauzia watu ukapata kipato. Lakini samaki pia wanakutengenezea mbolea. Yale maji ya samaki huwa tunayajaza baada ya muda fulani, akishaanza kubadilika rangi tunayatoa. Tunatoa kama nusu, tunajaza mapya ili kwamba kuwaongezea oxygen na kuwa na kuweza kupumua vizuri. Yale maji unayoyatoa yale ni mbolea nzuri sana kwa mimea kama migomba, matunda. Kwa hiyo faida ziko nyingi, ila kuu moja, uzuri wa kufuga samaki, hawana magonjwa. Magonjwa uwape wewe, usiwape viporo ili kwamba wasikusumbue na magonjwa. Vitu kama hivyo tutakuja tutaongelea sana hivyo vitu. Ngoja kwanza tukamilishe. Sasa tumeanza hatua ya kwanza kuchimba bwawa. Tunasubiria kaka mvua kapite, tumwage tofali, simenti, mafundi wafanye kazi, tuingize maji, tuingize samaki. Baada ya hapo sasa tutaingia hatua ya pili, tutaonyesha hatua ya tatu mpaka siku ya kuingiza samaki rasmi. Vifaranga wa samaki wanaingia, na tutakuletea hapa ili na wewe ujifunze. Baada ya hapo tutaendelea kujifunza mambo mbalimbali, lakini baada ya wiki 3 zijazo tutaingiza vifaranga wengine kama kawaida yetu. Mimi nawapenda sana jamani, Madam Rose hapa. Chao.